Disclaimer kama kawaida, hii disclaimer hapa napenda kutoa hii disclaimer kama inavyojielezea hapo. Nadhani wanaelewa Kiingereza wameweza kuelewa, na wale wasioelewa, disclaimer maanake ni tahadhari au ilani ambayo inaelezea kwamba I am not financial advisor, kwamba mimi sio mshauri wa masuala ya, yani ni mtaalamu wa masuala ya ushauri wa masuala ya kipesa au masuala ya kazi. Umeona kwamba all the information shared on this channel is for educational purpose only, kwamba taarifa zozote au vitu vyote ambavyo tunakuwa tunazifundisha kwenye channel ni kwa ajili ya masuala ya kutoa elimu. Maanake nafundisha vile vitu ambavyo mimi ninavifanya kwenye hii channel na naona vinaniletea matokeo mazuri, hasa katika masuala ya kutafuta riziki. Kwa hiyo nawe kama ukipenda, basi unaweza ukasoma kujifunza, ukielewa, basi ukaweza kunijoin katika hilo. Umeona eh? Ndo maana ya disclaimer. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji masuala utaalamu wa ushauri wa masuala ya kipesa, basi unaweza ukawasiliana na mtaalamu wako, umeona eh? Ukawafuata watu wanaotoa ushauri wa masuala ya kipesa wakakushauri jinsi gani ya kuweza kutumia pesa zako ili uweze kuletea faida nzuri, umeona eh? Lakini hizi tunazoshare huku sisi ni kwa ajili ya kufundisha tu na vitu ambavyo sisi tunakuwa tunavifanya wenyewe personally binafsi, na tunaona vinatuletea mafundi, vinatuletea faida, na ndio maana tunaamua kushare kwa watu wanaopenda kujifunza masuala ya technology, masuala ya blockchain, masuala ya cryptocurrency, basi wanaweza na wao wakajoin kupitia hii tasnia. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya disclaimer hii hapa. Sasa hapa mbele yenu kama mnavyoona nipo kwenye akaunti yangu ya Cryptex. Hii ni Cryptex wallet. Kama tunavyojua zipo video ambazo ninafundisha kuhusiana na hii project ya Cryptex kwenye hii channel. Sasa hapa leo kuna update kidogo nilikuwa napenda kutoa kuhusiana na Cryptex ni nini na je, Cryptex ni Ponzi scheme au sio Ponzi scheme, ili watu waweze kufahamu, kwa sababu kuna mifumo huku mtandaoni, kuna mifumo mingi ya uwekezaji, lakini mifumo mingi ya uwekezaji inakuwa si salama na inakuwa si ya kudumu, kwa sababu wanakuwa ile ni piramidi au Ponzi scheme au upatu. Lakini je, tutakuja kujifunza hapa kwa ufupi kwenye hii video ambayo ninaiandaa hapa kwa ajili ya kuelezea Cryptex tuone, je, Cryptex hii ni Ponzi scheme au sio Ponzi scheme na unawezaje kunufaika huku kwenye Cryptex. Kiufupi kabisa hii Cryptex kwanza ni long term project ambayo ipo toka mwaka 2018 huko 19, umeona ilikuwepo, imeanza kwa wenzetu nje. Kama tunavyojua project nyingi kama hizi waga zinatokea nje ndo zinakuja kwetu baada ya sisi kuwa tumepewa connection. Kwa hiyo hii ilianza huko miaka 2018, 2019 nje. Umeona, kwa hiyo watu wakawa wananufaika nayo. Huku unachofanya wewe, kwa nini tunasema hii sio Ponzi scheme? Kwa sababu huku wewe huweki, unaweka pesa, pesa unayoweka ni kidogo, na wao wanakupa mtaji wa kuweza kuanzia biashara ambao mtaji wenyewe unapewa kutegemea na pesa utakayoweka, kwa sababu ile pesa ambayo unaweka tunasema dola 100 ile ni sawasawa na processing fee. Ni fee ada ambayo inatumika kwa ajili ya kuweza kukuprosesia wewe uweze kupata mtaji, na pia ni kama kitambulisho cha kuonyesha kwamba wewe ni mwanachama wa Cryptex na umefungua akaunti yako. Ndio maana unalipia dola 100 ambayo itakuwezesha wewe kuweza kupata processing fee ya kuweza kupewa pesa ya kuweka kwenye hybrid contract yako katika mkataba ambao utachukua. Sasa kwa namna hii inajiashiria kabisa kwamba hii sio Ponzi scheme, kwa sababu hii pesa unaiweka wewe inakupa wewe utambulisho wa kuweza kupewa wallet, ambayo hiyo wallet ndo utawezeshwa na watu wa mabenki ya masuala ya crypto ambayo wataweza kukupa mtaji wa kuweza kufanya staking kwenye hybrid contract yao, kwa sababu huu ni mfumo wa DeFi ambao unafanya hybrid staking. Umeona, unapewa contract unafanya hybrid staking, na tutaweza kuona hapa mikataba yake sasa. Kwa hiyo kama ni mfumo ambao unakupa wewe pesa ya kuweza kuweka kwenye hybrid na si pesa ndogo, takribani unapewa pesa nyingi. Umeona, kwa dola 100 unaweza ukapewa mtaji wa dola 30,000.
Na 240. Sasa hii pesa unapewa na watu wa CrypTex kwa kushirikiana na watu wa mabenki ambao ndo wanakupa huu mtaji kwa ajili ya kuweza kufanyia staking ndani ya mkataba ambao utauchukua. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa kwamba hii 100 yako unaiweka ni kwa ajili ya kukutambulisha tu kama wanachama, lakini wao ndo wanakupa mtaji huu mrefu wa kuweza kuufanyia staking. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba sio Ponzi, kwa sababu Ponzi scheme mara nyingi huwa zinahitaji wewe uweke pesa na uwashirikishe watu wengi zaidi, uwaunge watu wengi zaidi, uweke pesa na pesa iwe nyingi. Umeona, kwa kadri jinsi utakavyoweka na ndivyo utakavyozidi kunufaika, lakini huku unafungua akaunti yako na kuwa mwanachama rasmi ili kuweza kupewa wallet yao na uweze kupewa huu mtaji kwa ajili ya kuanza biashara. Kwa hiyo hii inajitofautisha kabisa. Kwa hiyo na hii dola 100 inayowekwa pia inarudi kwa wanachama, hasa kwa wale ambao watakuwa wana deposit, wanatengeneza team, kwa sababu hii ni community project. Kwa hiyo inahitaji watu wengi waweze kujiunga kwenye huu mfumo. Kwa hiyo hii dola 100 yako inaingia kwenye pool yao kwa ajili ya kuwalipa community reward wale maaplaina ambao wanashirikisha. Kwa mfano mtu akijiunga, mimi akijiunga kwenye CrypTex kupitia link yangu, na link iko chini hapo video description, kama utapendezewa na utapenda hii project, basi mimi nitalipwa dola 30 hapo hapo kwenye wallet yangu na nitakuwa na uwezo wa kuitoa. Kwa hiyo kwa kadri utakavyokuwa unawaunga watu wengi, basi wanavyokuwa wanaweka ile processing fee, basi wewe unalipwa dola 30, muona asilimia 3 ya kile kutoka kwenye ile pesa ambao wanaweka ambayo ni processing fee. Kwa hiyo hiyo ndio inatumika kwa ajili ya matumizi hayo na sio kwa ajili ya kitu kingine. Kwa hiyo hii dola 100 unaiweka ni kwa ajili ya kuwezesha wewe kwanza uweze kupewa wallet na pia uweze kupewa nini? Kupewa mtaji wa kuweza kufanyia na kutambulika rasmi kwamba wewe ni mwanachama kwenye CrypTex. Kwa hiyo inaitofautisha kabisa na mifumo mingine ambayo ni Ponzi. Na pia hii ni decentralized kwa maana ya kwamba ni mfumo ambao unajiendesha wenyewe automatic, sawa. Wamiliki, watengenezaji wake ni watu ambao wamehide identity, hawajulikani na wala huwezi kupata taarifa kwamba wako nchi gani, sehemu gani, hivyo huwezi, kwa sababu ni hybrid DeFi staking project, sawa. Na hii unafanya staking ya profit ya mtaji wako utakaopewa kwenye mfumo wa blockchain ya Bitcoin, ambako hapa unaweza kudeposit token za aina mbili, either Bitcoin au Bitcoin Cash. Ila napendekeza kwa wale ambao wanataka kujiunga, kama unataka kuweka dola 100 yako huku kwenye huu mfumo, basi tumia coin ya Bitcoin Cash BCH, ndio rahisi, haina makato makubwa tofauti na ukitumia Bitcoin. Lakini utakapokuja ku withdraw uta withdraw kama Bitcoin. Kwa hiyo hiyo ni update. Kwa mfano kama hapa mimi unaona hii pesa iliyokuwepo hapa ni commission ambayo nimeipata kutoka kwa watu wanavyokuwa wanafungua mikataba huku, umeona dola 168.4 ambayo unaona hii ni commission ambayo na uwezo wa kuitoa. Sasa hapa kitu ambacho nilikuwa nataka nielezee kwamba kuna update, kuna mkataba mpya ambao hupo, umeona hupo kwenye CrypTex. Hapa tutaweza kuona mikataba yao, apply hybrid contract. Ngoja tupige hapo tuone hybrid contract zao ziko ngapi ili uweze kuziona. Sasa hivi kuna takriban mkataba wa miaka 2 ambayo ni miezi 24 kama unavyoona hapa, umeona eh? Kuna mkataba huu mpya ambao umeanza ndani ya mwaka huu. Mwanzo ulikuwepo waliufunga, lakini sasa hivi wamerudisha tena baada ya kuona community na kuwa kubwa na mahitajio yanahitajika, basi wakaamua kuruhusu. Umeona ni mkataba wa miaka 2 miezi 24 ambayo ni sawasawa na miaka 2 na huu kwenye mkataba huu hapa unaweza ukachukua mpaka mikataba nane, umeona kwa pamoja, umeona ukiweka dola 100 basi unaweza ukaja ukaactivate mkataba huu hapo. Umeona kuna huu ambao utaweka dola 100 ambayo utapewa mikataba nane kwa muda wa miezi 2 na mwisho wa siku utaweza kuondoka na faida ya dola 22,000. Baada ya mkataba wako kuisha, basi hii pesa itarudi pale kwenye wallet yako na utaweza kutoa kama jinsi zilivyo pale. Kwa hiyo kuna huu mkataba wa miezi 24. Alafu pia kuna mkataba mwingine tena, umeona wameandika miezi 24 pack, kwa maana ya kwamba ni mkataba wa miaka 2, lakini hapa sasa utanunua Kwa mfano ukiweka dola 1,000 pale manake huu utanunua mkataba huu kwa dola 1,000, lakini utapewa mikataba 15. Manake kila mkataba mmoja tumesema ni dola 100. Kwa hiyo manake ukinunua mikataba 1,000 kwa ukiweka dola 1,000 za Bitcoin Cash, manake utaweza kupewa mikataba kiuhalisia ulitakiwa upewe mikataba 10, lakini wao wamekuongezea na mitano ya nyongeza. Umeona? Kwa hiyo unapewa mikataba 15 ndani ya miaka 2. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukaja ukaondoka na kitita kizuri tu cha pesa baada ya miaka hiyo. Umeona? Baada ya miaka 2 ukaondoka mikataba yako 15, basi ikakuzalishia malaki ya madola. Umeona? Kwa hiyo huu kwa mkataba miaka ya miezi 24 sasa na miaka 2. Tukija miaka 3 ambaye ni miezi 36, pia vile vile unaweza ukachukua, umeona, mikataba kwa dola 100 ukachukua mkataba mmoja at a time, lakini unaweza ukarudia mara mbili mara tatu, mwisho hapo utachukua mara moja moja, utachukua yani zaidi ya mmoja. Unaweza ukanunua mikataba mitatu, umenunua sasa hivi ukanunua tena hata minane hata tisa hata 15 unaweza ukachukua, lakini mmoja mmoja, ni wewe mwenyewe tu. Umeona eh? Kwa hiyo hii ni miaka 3 ambako hapa unaweza kwenda kupata ndani ya miaka 3 ukapata dola 37,097, hiyo kama faida. Manake mkataba wako ukishakuja kukomaa, basi hii pesa ndio utakayo withdraw kupeleka kwenye external wallet yako. Na hii CrypTex kwa kweli inabadilisha maisha ya watu, hasa kwa wale ambao wameiamini na wameielewa. Umeona eh? Wenzetu nje huko imeweza kubadilisha. Kwa hiyo CrypTex inaweza kukuhakikishia usalama wa maisha yako mazuri ya baadaye, kwa sababu endapo ukiwekeza leo halafu ukasubiria ndani ya muda huo, basi utaweza kuvuna matunda yake. Kwa hiyo kuna mkataba huu hapo wa siku 36, miezi 36, alafu kuna mkataba hiyo, kuna paki pia hapa utapewa mikataba 15. Umeona eh? Ukiweka dola 1,000 ukachukua hii mikataba ya miaka 3 kwa dola 1,000 zako utapewa mikataba 15 kama tulivyoona pale kwenye mkataba wa miaka 2. Umeona? Alafu kuna hii DeFi hybrid ya miezi 30, miezi 60 ambayo ni sawasawa na miaka 5 hiyo. Mbona hapo unaweza ukachukua mkataba mmoja at a time, yani ukanunua sasa hivi mmoja mmoja, umeona eh? Alafu pia kuna hiyo ya miezi 84 ambayo hii ni ya miaka 7. Umeona eh? Hapo unachukua mmoja mmoja na kuendelea kama tunavyoona. Kwa hiyo hii ndio mikataba ambayo ipo kwenye nini? Kwenye CrypTex. Kwa hiyo ni update yangu ilikuwa ni kwa wale ambao wanataka kujua, umeona kwamba sasa hivi kuna mkataba wa miaka 2. Kama ulikuwa unaona miaka 3 ni mingi, miaka 5 ni mingi, miaka 7 ni mingi, basi una uwezo wa kuchukua mkataba wa miaka 2. Umeona eh? Ambayo si mingi sana, si mingi sana. Umeona eh? Ingawa ni mingi lakini si mingi sana. Kama Mwenyezi Mungu atakupa uhai, unaweza akakufikisha ndani ya miaka 2 ijayo, basi una uwezo wa kuweza kunufaika na iko. Kwa hiyo hii ndio update ambayo nimependa kuitoa, na pia vile vile jinsi ya kujiunga kwenye mfumo, jinsi ya kuweka pesa kwa kutumia Bitcoin Cash nimeelezea, ipo video hapo inaelezea, jifunze hatua kwa hatua jinsi ya kuwekeza kwenye akaunti yako ya CrypTex. Iangalie hiyo, utaweza kujifunza jinsi ya kuweka pesa hatua kwa hatua ili usikosee, kwa sababu lazima ufate sheria ambazo wao wanakupa. Ukikosea tu kidogo, pesa yako imepotea, na mpaka uwasiliane na customer care wao inachukua muda mrefu kuweza kujibu. Umeona? Kwa hiyo inaweza ikawa ndio imepotea moja kwa moja. Kama tulivyosema, huu mfumo ni DeFi, Decentralized Finance. Kwa hiyo wao wanaweza wakaja kukujibu, lakini baadaye huko, na pia ukikosea amount ya kuweka, maanake hela inapotea kwenye blockchain ya Bitcoin, inakuwa imepotea kwa sababu umeenda kinyume na masharti. Kwa hakikisha unakuwa makini pindi unapokuwa unataka kuweka pesa. Angalia video ile hata mara tatu mara tano, ujue kitu gani unachotakiwa kufanya, au Unaweza ukanitumia message kwenye WhatsApp nikupe mwongozo jinsi gani ya kuweza kudeposit. Kwa hiyo hii ndio update ambayo nimependa kuitoa. Hii CrypTex inabadilisha maisha ya watu, ni true project kama tulivyoona, sio Ponzi scheme project. Umeona, kwa sababu wewe wao ndo wanakupa pesa ya kuweza mtaji wa kuweza kuanzia kufanyia biashara kwenye hii DeFi hybrid staking contract yao, umeona eh? Kwa hiyo iko namna hiyo. Hii ndio update ambayo nimependa kuitoa leo kuhusiana na CrypTex. Kama mnavyoona mimi hapa na mikataba mitano kwenye CrypTex na mikataba mitano, ngoja ifunguke hapa. Mimi na mikataba mitano napiga kwenye my contract hapa, nadhani itaweza kufunguka. Hii ni nzito nzito kidogo, na pia kuna na watu wananitumiaga message kwamba inakuwaje akitaka kulogin wanamwambia already logged in another session. Sasa ile pale, kwa mfano kama hapa unaona mimi nimelogin, sasa nikitaka kutoka sitakiwi kuiacha akaunti yangu iko on, lazima ni log out. Sasa bila kulog out, manake next time nikitaka kulogin wataniambia already logged in another session. Kwa hiyo inabidi usubirie kama nusu saa, alafu uanze tena process za kulogin. Hii ni ina uzito uzito kidogo kutokana na mtandao pia, umeona. Kwa hiyo ngoja hapa itafunguka hapo, umeona. Ikifunguka utaweza kuona mikataba yangu na mikataba mitano, kwa sababu wengine wanaweza sasa, huyu bwana anaelezea tu lakini hana hata mkataba mmoja. Na ili ukitaka na pia fursa ya kushirikisha kwa wengine kwamba ili uweze kushirikisha na uanze kupata commission lazima uwe umechukua at least mkataba mmoja, uwe angalau na mkataba mmoja ambao utakuwezesha wewe kuweza, kama wewe ni networker basi unaweza ukashirikisha. Kwa mfano kama mimi hapa na mikataba mitano, umeona. Haya, hapa my contract utaziona hapa, hizi hapa zote hizi ndo contract zangu, umeona. Kuna mkataba huu hapa wa siku 60, miaka 5. Kuna hii hapa ya miezi 36, umeona, wa kwanza, wa pili, wa tatu, yote miaka mitatu mitatu. Alafu kuna mkataba huu hapa wa miaka 2 kama unavyoona hapo, umeona. Kwa na mikataba ya miaka mitatu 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 mitatu, umeona. Alafu na mkataba wa miaka 5 mmoja huu hapa, alafu na mkataba wa miaka 2 mmoja huu hapa. Kwa hiyo nadhani hapo watu wameweza kuona. Kwa hiyo sizungumzi kitu ambacho mimi sifundishi kitu ambacho mimi mwenyewe sikifanyi. Kwa hiyo nafundisha kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo ni project nimeiona nzuri na shuhuda za watu, watu wanatoa. Tukiangalia wenzetu wazungu huko kwenye mitandao wanaielezea vizuri tu na kuipigia na kutoa shuhuda za watu ambao wao wanafahamu wameshanufaika na imeweza kubadilisha maisha yao. Umeona, na hata wewe pia unaweza ukanufaika kama wao wanavyonufaika. Cha msingi ni kuwa na hali ya uthubutu wa kufanya mambo. Umeona, hii ni teknolojia ya masuala ya cryptocurrency imekuja, ni fursa kwetu sisi vijana, hasa sisi ambao tunalalamika hakuna ajira. Unaweza ukajiajiri mwenyewe kupitia teknolojia, kwa sababu teknolojia inalipa. Kwa hiyo kama tunavyoona hapo inafunguka, ngoja ifunguke hapo hapo, inafunguka ili tuweze kurudi kwenye home page muone hapo. Hii ni nzito nzito kidogo, ehe, ishafunguka. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, hili salio la hapa na uwezo wa kutoa hizo ni commission, na hata pia we mkataba wako ukisharudi, umeona huu mkataba, umeona pesa faida zinazozalishwa kutoka kwenye mikataba zinakuja ziko hapa, zinakaa hapa. Total staked balance. Hii hapa ni jumla ya pesa ambayo imekuwa imefanywa staking. Sawa, kwa hiyo yani hiyo pesa ambayo ya mikataba mitano jumla yake yote ndio hii hapa, sawa. Alafu ukishuka hapa chini hapa wanakuonyesha total contract, na hii hapa ndio profit ambayo imezalishwa toka nimeanza mpaka hivi sasa kwenye hiyo mikataba yote mitano ndio hii hapa dola 28,000. Sijaanza muda mrefu sana, ambayo yenyewe pia hiyo profit imefanyaje, imekuwa locked kama unavyoona hapa, imekuwa locked. Kwa hiyo mpaka mida hii miaka ile ipite, sawa, mpaka miaka ile ipite Ndo hizi faida zitakuwa unlocked, zitatoka hapa na zitarudi huku juu hapa kwenye hii wallet hapa, zitarudi hapa ili uweze ku withdraw. Maana pesa ikishakuwa hapa, maanake iko unlocked, haijafungwa. Kwa hiyo una uwezo wa kuitoa ukaipeleka kwenye exchange yako ya Binance au kwenye wallet yako yoyote, na unaweza uka withdraw kama nini, kama Bitcoin Cash. Na pia mimi nishawahi ku withdraw hapa, ngoja niwaonyeshe hizo commission. Nimesha withdraw na pesa nikaipokea kwenye nini, kwenye wallet yangu. Tuone kwenye withdraw overview. Kwa hiyo usije ukasema kwamba pesa hazitoki. Kuna wengine wanasema huku ukiwithdraw pesa haitoki. Si kweli, pesa inatoka kama unaweza kudeposit na unaweza uka withdraw. Basi umeona hizi zote transaction, umeona withdraw record hizo, hizi pesa zote nishazitoa. Umeona nilitoa mara ya kwanza ilikuwa hii hapo tarehe mwezi wa sita tarehe 2 mwaka 2025, alafu nikatoa tena tarehe 22 mwezi wa saba, umeona, alafu tena nikatoa tarehe 17 mwezi wa nane. Hizi pesa zote nimezipokea, lakini ukitoa kunakuwa na fee kwa sababu una withdraw kama Bitcoin. Unajua Bitcoin makato yake ni makubwa, kwa hiyo pesa zinatoka kama hivyo, ushahidi upo. Sasa hapa, ili kuweza kuondokana na ile hadha, ukitaka kutoka hapo inabidi uje hapo ubofye log out, sawa? Ili ukibofya log out namna hiyo unakuwa tayari umeshatoka. Kwa hiyo hata baadaye ukija ukilogin anakuambia kwamba una login tu kama kawaida. Nadhani hapo nimeeleweka. Ukitaka kujiunga kwenye CrypTex, link iko chini ya video description.